Tunataka kwenda kama next week ama Sunday, kama Mungu atatujalia uhai, tunataka kwenda pale Donholm. Tumealikwa pale Donholm na mkutano unaendelea kuorganiziwa. Sasa inafaa tuharakishe tutengeneze hizi spika ili tukienda pale Donholm sauti zetu ziwe ziko sawa. Naamini ya kwamba Mungu ataweza kutukuzwa. Wana wa Mungu na wasalimu, amjambo. Naamini ya kwamba nyote mu waheri wa afya na Mungu amewalinda vyema. Nashukuru ni muheri wa afya. Wana timu yetu ya Warning of Last Days, leo nimekuja ili tuweze kuzungumza neno ndogo linalohusiana na ministry yetu au kazi ya Mungu inayofanyika kwenye kipindi hiki cha mwisho. Kwanza kabisa nashukuru nyinyi nyote na wote ambao wamejitoa kwa ajili ya kusimama na sisi kwa maombi, kwa zaka na kwa msaada wote ule. Tunashukuru na tunasema asante, ila sisi hatuna kitu cha kuwalipa, ila naamini ya kwamba Mungu atakuja kutulipa sisi sote kwa ajili ya kufanya kazi yake. Kwa hivyo nashukuru sana na Mungu azidi kuwapa nguvu na muendelee kuwa na moyo huo wa kupenda kazi ya Mungu, maana hiyo ndio kazi pekee ambayo tumebakisha katika kipindi hiki cha mwisho. Hakuna kazi ingine isipokuwa hiyo. Sasa nashukuru kwa wale wote ambao wamekuwa wakisimama na sisi, lakini leo niko na jambo ndogo ambalo ningependa tuweze tena kuweka vichwa pamoja ili tuweze kuzungumzia na tujue tutafanya nini. Wakati ambapo miksa yetu iliweza kuchomeka, angalia, hiyo ni miksa yetu iliweza kuchomeka na hiyo ni video ambayo baada ya mimi mwenyewe kuipeleka kwa fundi ikaweza kutengenezwa, na naamini ya kwamba watu waliposikia wito waliweza kujitoa, na kwa sasa nafikiri ya kwamba tuliweza kumalizana na hiyo mixer. Sasa kumbe wakati mixer iliweza kuchomeka, iliweza kuchoma tweeter, zingine inaitwa tutor, two tweeter za spika zetu zote iliweza kuzichoma na ikachoma pia crossover. Ndio maana nilishangaa kwa nini sauti imerudi chini. Maana baada ya hii kuchomeka tuliweza kuomba mixer ingine ya pale Mathare na tukaweza kuitumia, lakini sauti ikawa imebadilika. Sasa mimi nikafikiria labda mixer yao ndio iko chini, lakini baada ya kutengeneza yetu nikagundua bado sauti iko chini na inaendelea kuwa sauti mbaya. Na kama mjuavyo, kazi hii sauti ikiwa mbaya inaweza ikatuaffect sisi wenyewe tunaohubiri, maana sauti ikiwa mbaya inaweza ikatuletea kansa, tena tunatumia nguvu mwingi. Lakini sauti ikiwa sawa, hakuna mtu ata struggle na koo zetu zitakuwa sawa na tutaendelea kuwa na afya njema. Ndio nikaonelea kuliko kujiletea madhara kama hayo, nikatafuta fundi akuja tuangalilie shida ni nini. Alipofika pale akaweza kuona kweli crossover zimechomeka zote, na kuna spika kama mmoja ama mbili ambazo hazikukuwa na crossover, walikuwa wameiweka direct. Kwa hivyo hiyo vile walikuwa wameiweka direct, vile ilichomeka ilienda ikachoma tuta ikachomeka. Sasa tuko na kibarua ya kuweza kurekebisha hizo vitu, na tulianza siku ya juzi. Tulianza siku ya juzi na kila crossover na tutor plus fundi kwa spika moja, yaani tweeter moja na crossover moja inakula kitu 1,100. Alafu ule fundi kwa sababu ni mtu wetu anatutengenezea, ameamua kutuchaji na 300 kwa kila spika, anatutengenezea kwa bei nafuu. Maana nilienda kuuliza yule mwenye alitutengenezea mixer, alikuwa anasema atatutengenezea na 1,000. Kwa hivyo hii ikawa bei kali, lakini yule jamaa wetu ambaye anatuangalilia akasema atatutengenezea spika moja na 300. Kwa hivyo kwa tweeter moja inagharimu shilingi 600, crossover shilingi 500. Kwa hivyo hiyo yote inakuja 1,100 plus 300 ya fundi itakuja 1400, 1400.
Sasa kwa kila speaker 1400 itakuwa imekamilika. Times 4 tulipiga tukapata karibu ni 5,000, karibu 5,800 huko. Sasa hizo ndio pesa ambazo tunahitajika ili tuweze kukamilisha na kukamilisha vyombo hivi viweze kuwa sawa, virudi katika hali yake sawia. Maana sasa hivi tukizitengeneza sidhani kama zitachomeka, lakini Mungu ndiye anajua mbele. Lakini katika hatua ambayo tumepiga na ambayo tumesonga, tumekuwa makini sana, maana tumeweza kununua power regulator ambayo ina control moto kutoka kwa generator mpaka kwa mixer. Kwa hivyo hiyo kusema ya kwamba mixer itaungua tena, hiyo labda ikuwe tu ni bahati mbaya, lakini si kawaida. Haitakuwa jambo rahisi, maana tuko na power control na control moto kutoka kwa generator na inahakikisha moto yenye inaingia kwa mixer iko sawa. Kwa hivyo hiyo itakuwa ina control. Sasa vile vile tweeter ndiye ina control moto ambao unafaa uingie kwa speaker ili isichome crossover. Kwa hivyo crossover ndiye ina control moto isichome tweeter. Kwa hivyo inalinda sauti hiyo. Kwa hivyo tutakuwa tukinunua hizo vitu zote, hizo crossover na tweeter, na tuziweke kwa kila speaker, tutakuwa tuna control huko isichomeke, na hapa tayari tulishapata regulator na control huku pia mixer isichomeke. Kwa hivyo itakuwa ni kazi mzuri na itakuwa kazi rahisi kwetu. Kwa hivyo kama mjuavyo, sisi hatuna mahali pengine ambapo tunaweza tukatoa pesa. Maana baada ya kukabidhiwa jukumu hili na Mungu, mnajua mwanzo wetu na mnajua vile tunavyoendelea. Pale kwa mkutano angalau tunashukuru kuna watu ambao wanajitoa, wanatupatia pesa kila siku jioni takriban 2,000, 2,000, 2,500, tuweze kununua mafuta ya 1,000 mahali ambapo vyombo vyetu vinalala tuweze kulipa, tununue batteries na tulipe mtu wa mkokoo. Kwa hivyo hapo hatuna shida upande wa mafuta na upande ambapo vyombo vyetu vinakaa, na hizo pesa zinatusaidia sana. Naamini ya kwamba Mungu ataendelea kufungua njia. Sasa upande wa kutengeneza vyombo, hapo ndio tumefinyika, tumefinyika sana. Kwa hivyo tunahitaji support zenu, wapenzi wasikilizaji, tunahitaji support zenu. Kwa hivyo kando na hizo crossover zenye nataka kununua na tweeter, vile vile kuna speaker, kuna stand yetu moja. Kuna wakati mmoja tulipokuwa tunaendelea na mahubiri, mwizi akakuja akaibia mtu simu. Wakati alipokimbia, akakimbia side yetu. Kwa hivyo watu wakawa wanakimbia kama wamestuka baada ya kupigiwa tear gas. Kwa hivyo waliweza kuangusha spika mbili, spika mbili, na tulikuwa tumeziekelea juu ya stand. Hiyo stand moja ikakunja, saidi ya mguu ikakunjana kama unavyoiona hapo kwa kamera, ikakunjana. Kwa hivyo kuanzia hapo hiyo stand ikawa legevu pamoja na stand nyingine zikawa zimelegea zote, zimekuwa zikiangusha spika. Spika yetu moja tumeitengeneza karibu mara mbili, maana ilianguka ikapasuka, ikapasuka, na kuna ingine pia ilianguka, kwa hivyo imeangusha mara mbili. Kwa hivyo naomba ili tuweze kuavoid spika zetu zisiharibike, tuweze kujitoa kwa ajili ya kusupport kazi hii ya Mungu. Na niliambiwa tupate 6,000 tutakuwa tumepata stand mzuri. Niliambiwa stand moja inagharimu 3,000 ile strong, maana kuna za 2,000 lakini sio mzuri, kuna za 15 sio mzuri, lakini standard gauge yenye niliambiwa ni shilingi 3,000. Kwa hivyo tukipata hizo 6,000, kwa hivyo kwa sasa tunahitaji takriban 12,000 ili kazi hii iweze kukamilika. Na sisi mahali pale ambapo tunahubiri pale jioni, pesa hizo ambazo zinatolewa kila siku jioni, hizo 2,500, tukisema ya kwamba tuweze kuziweka kila siku ili zitoshe, tutaweza kufinyika upande mwingine, maana mafuta inahitajika iwekwe 1,000, itabaki 1,500. Tunahitaji tulipe mtu wa vyombo, mtu wa mkoko. Kwa hivyo tukisema tuweke, labda sasa tufunge mkutano, na tukifunga mkutano tutapata wapi?
Kwa hivyo ni vizuri yule anayetusikiliza na wale ambao walikuwa wanatusapoti, naomba tena Mungu aweze kuwaguza mioyo yenu na tuendelee kufanya kazi yake kwa upendo na kwa nguvu. Yule ambaye ako na kitu chochote, tuma tu kwa namba yangu. Tuma tu kwa namba yangu. Maana nyinyi wenyewe ni mashahidi ya kwamba pesa ambazo mnazitoa zinafanya kazi inayoonekana. Kuna yule aliyetuma pesa akatuambia, nimesikia kwamba mixer yenu imeungua. Akatuambia mnunue regulator na tukanunua. Kwa hivyo pesa ambazo mnatuma hatuwezi tukaitumia kwa njia nyingine yoyote mbaya. Maana tunalinda vyombo vyetu ili watu waendelee kupata ujumbe katika sehemu ya Nairobi. Na vile vile tunataka tuzitengeneze zikiwe sawa, na naamini ya kwamba Mungu atatuongoza na awaguze na azidi kuwapa nguvu ya kuweza kusimama na kazi yake. Na vile vile tangazo la pili, tunataka kwenda kama next week ama Sunday, kama Mungu atatujalia uhai, tunataka kwenda pale Donholm. Tumealikwa pale Donholm na mkutano unaendelea kuorganiziwa. Sasa inafaa tuharakishe tutengeneze hizi speaker ili tukienda pale Donholm sauti zetu ziwe ziko sawa. Naamini ya kwamba Mungu ataweza kutukuzwa na ataweza kusikika ulimwenguni kote wakati ambapo vyombo vyetu viko sawa. Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kwa yule mtu ambaye ako na kitu chochote, ama kama unajua mtu anaweza akatusimamia angalau akatununulia stand, ama unaweza ukanunua stand moja, usiogope kumfikishia habari hii ama video hii, naye Mungu ataweza kuwabariki. Sina mengine ila tupatane kwa viwanja jioni, na Mungu awabariki sana, na mtende kazi ya Mungu kwa moyo, wala si kwa kulazimishana. Mungu awabariki na muwe na wakati njema.